Sasa ndio nilikuwa nawaambia hii Kenya kazi hakuna. Kazi yenye iko yenye watu wanafanya wote, ukiwa profesa, ukiwa daktari, ukiwa askari, kivyako. Kazi inapatikana sasa hii ni mjengo. Sasa iko hivi. Ukitaka kuanza kazi ya mjengo lazima uanze na kuwa mtu mkono. Utakuja tu wewe jua umesomea nini kwa certificate unataka kazi ya fundi?
God have mercy upon us.
Hapana, lazima ukuwe mtu mkono.
Mimi ni mtu ya Seventh Day Adventist.
Na kwanza ukiwa mtu mkono, ukitaka kupewa kazi lazima ujue vitu kadhaa kadhaa.
Sasa Chebukati,
Sasa fundi anaweza kutuma oh, niletee kitu fulani, niletee kitu fulani, na kama hujui, kesho yake utafukuzwa na utafanya kazi. Sasa mimi nataka kuwafunza vitu hapa vile zinaitwa, na ndio ukienda kuomba kazi fundi akikutuma isifanye aje, usikose kuleta, usilete kitu yenye si hiyo, eh, usikose kumletea kitu yenye amekutuma. Ah, sasa tutaanza na hii. Hapa kuna hii kitu. Kuna hii kitu hapa, hii kuna hii.
Yetu hii.
Hii sasa ndio tunaita steel.
Eh?
Unaona? Hii ndio steel yenye watu wanapaka naye, unaweza paka naye rangi ama upake naye fila. Hii sasa hii ndio steel. Fundi akisema niletee hiyo steel, unakimbia mbio unamletea hii.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Hii ndio steel. Sawa?
Manchester United.
Ushike hapo, hii ndio steel sasa ya kupaka rangi ama kupaka fila kwa ukuta. Na fundi sasa lazima achape ukuta, afanye nini, achape ukuta, achaze ukuta.
Mimi naunga yeye mkono.
Sasa fundi akikwambia akishachaza, akitaka sasa kuchaza ukuta ama kuchapa ukuta, akwambia niletee kijiko, wewe utamletea hii. Sasa ndio kijiko kuchapa hii. Unaona sasa nyumba imekaa smart, imejaa mchanga. Hii ndio anachapa mchanga kwa ukuta. Hii sasa ndio kijiko. Unamletea hii, anachapa naye, anachaza, anachaza, anachaza. Akishamaliza kuchaza unamletea chuma.
What are you saying? What are you saying?
Chuma sasa unajua chuma ndio inakukata.
What is he saying?
Chuma unakata ukuta mzuri, upanguze, uweke kabiro.
Mimi naunga yeye mkono.
Sasa akikwambia wewe niletee chuma nimechaza ukuta, namletea hii.
Manchester United.
Hii ndio chuma. Hii ndio chuma ama tunaita mbao laini. Namletea hii sasa, hii ndio mbao laini namletea. Anakata ukuta mzuri, anapanguza, anaweka maji, anafanya nini? Anakuambia ah, kijana, unajua sasa naitwa wewe mtu wa mkono, ng'ombe hii niletee hiyo kurumara. Unakimbia unamletea kurumara. Kurumara ni nini? Hii ndio kurumara. Unaona hii? Unaletea hiyo kurumara hii, anapiga kurumara mzuri mzuri, kitu inakuwa smart.
hapana jaribu, tafadhali, tafadhali.
Kama ni kuchoma steel anachoma na hii. Kama ni kuchoma steel anachoma na hii, ama anapaka niro anapaka na hii. Sawa? Eh, sasa ushike maana hivi kwa maana inaweza kutumwa kitu kumbe uko hujui na utafutwa kazi bure tu. Alafu kabiro, huwezi kata juu ukuta kama hujaweka kabiro. Lazima uweke kabiro na hii ndio kabiro. Unaona? Hii ndio wanateremshanga kamba, ndio hii kamba. Wanateremsha na kabiro, unaona kabiro vile anasoma hapo chini. Eh, mkifuni akwambia niletee kabiro, namletea hii. Unaona iko na kamba. Aliletea hiki kabiro. Kabiro nini? Anasema hiyo kitu iko na kamba, si iko na kamba. Eh, hii si
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
sasa bwana, inafaa mjue vitu bwana. Sasa nimewaibia tu siri. Mimi nimewaibia siri. Ukitaka kufanya kazi ya mjengo ukianza kuwa mtu mkono, lazima ujue hizi vitu.
God have mercy upon us.
Eh. Na ukishashika hivyo, kazi ya mjengo utainyimwa. Eh. Na fundi hata kukataa. Eh. Eh, kwa hivyo.
Shanzi mtoto mdogo mjinga. Pumba.